Kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mheshimiwa Spika, utakubaliana na mimi kwa sababu Mheshimiwa Spika, nawe pia ni mdau wa Zanzibar, unalea chama chako kwa upande wa kaskazini na upande wa kusini, na mara nyingi Mheshimiwa Spika unatumia usafiri wa bandari, utumii usafiri wa ndege na unakutana na wapiga kura. Mheshimiwa Spika, changamoto iliyokuwepo bandarini ni kilo hata kilo 10 zinachajiwa na imekuwa ni malalamiko sana kwa wananchi. Ni vigezo gani ambavyo vinatumika kwa mizigo ya biashara na mizigo binafsi kwa hao wasafiri? Naomba serikali ifafanue, kwa sababu mtu anapita na kilo 20 za mchele anachajiwa. Mheshimiwa Spika, tumekuwa tukilalamika mara kwa mara abiria wanaokwenda Zanzibar. Kuna hizi boti za Bakhresa wana nauli zao kwenye mizigo, lakini sasa pale kwenye bandari imekuwa mara kwa mara inarudiana. Naomba kauli ya serikali, hizi kauli zinazotolewa bungeni ni lini zitafanyiwa kazi kwa vitendo? Asante Mheshimiwa Spika.
Majibu ya swali hilo, Mheshimiwa Naibu Waziri, lalamiko hili limekuwa kubwa sana pale bandarini kuhusu mizigo ya wanaosafiri kwenda Zanzibar.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, ninapenda kujibu maswali ya nyongeza ya Mheshimiwa mbunge MaryamSalumMsabaha kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kama nilivyojibu katika jibu langu la msingi, vigezo vinavyotumika nimevitaja na vinapatikana kwenye taarifa buku. Labda hata baadaye Mheshimiwa mbunge naweza pia nikamwelekeza pia, kwa sababu kuna pia taarifa buku iko kwenye website ya mamlaka ya bandari, ili kuweza kuongeza ufahamu na kupunguza, watusaidie kupunguza pia usumbufu, kwa sababu Mheshimiwa Spika, hapa inaonekana kwamba ni uelewa, na mimi nitumie tu nafasi hii kutoa maelekezo kwa mamlaka ya bandari hii kwamba tuweze kuweka ufafanuzi wa kutosha kwa abiria wanaotumia bandari hii kwenda Zanzibar, ili waweze kuweka mabango yanayoonekana kuonyesha vigezo vinavyotakiwa, uzito wa kilo 21 na kwenda mbele ndio wanatakiwa kutozwa, lakini pia waweze kutoa ufafanuzi na kutoa maelekezo. Na mimi Mheshimiwa Spika nitalifuatilia hili kuona kwamba hii tunaitekeleza kupunguza usumbufu wa wananchi. Nikuhakikishie tu Mheshimiwa mbunge kwamba sio nia ya serikali ya Chama cha Mapinduzi kuona wananchi wake wanateseka. Kwa mantiki hiyo ndio maana nasema nitafuatilia hii kuona kwamba usumbufu unaondoka, uelewa unaongezeka kwa wananchi wanaotumia bandari. Wakati mwingine wanaingia kwenye hii kutozwa kwa kutokana na kutokuelewa. Lakini msisitizo mkubwa niseme tu kwamba wale wanaofanya biashara wapitie kwenye eneo maalum kama nilivyosema, ambalo ni kwa ajili ya biashara. Wakijichanganya na abiria wengine inaongeza usumbufu ambao Mheshimiwa mbunge umeutaja. Lakini niseme tu kuhusu Mheshimiwa Spika amezungumza tu kwamba kuna usumbufu kwenye usafiri wa boti ya Bakhresa, na wiki iliyopita tu Mheshimiwa Spika kulikuwa na swali lilijibiwa hapa. Nikuhakikishie Mheshimiwa mbunge, sisi kama serikali tunaendelea kuchukua hatua na tutafuatilia vizuri ili management ya mamlaka iweke usimamizi madhubuti ili wananchi hawa wasiendelee kupata shida, na sisi kama viongozi upande wa wizara tutalisimamia hili Mheshimiwa Spika, ili usumbufu tuweze kupunguza na hatimaye tumalize kabisa.
Subscribe MCL Digital.